Yeah, bwana karibu sana mpenzi mtazamaji wa Abuso TV Online katika kipindi chako kipendacho cha Kwetu Time. Leo nimekusogezea habari ambayo ina trend sana mitandaoni, habari ya Hassan Mwakinyo kumjibu na kumuita bondia mwenzake Mfaume Mfaume kuwa ni mtoto wa kike. Bondia Hassan Mwakinyo amevunja ukimya na kumjibu bondia mwenzake Mfaume Mfaume aliyetangaza hadharani kumhitaji Mwakinyo ulingoni ili wazichape na kumkata ngebe. Mwakinyo amesema Mfaume Mfaume hawezi kucheza na mimi ulingoni kwa sababu hana viwango vya vitakavyonisaidia kusonga mbele kwenye karia yangu ya masumbwi, lakini kama ndoto yake kabla ya kufa ni kucheza na Mwakinyo, basi siwezi kukataa kucheza naye, lakini sio ulingoni. Yaani aje kambini, tuvae gloves, waamuzi wawepo na waandishi wa habari pia wawepo, halafu tucheze sparring za kumaliza kelele zake. Usisahau kusubscribe na kulike katika YouTube channel yetu ya Abuso TV Online. Huyu hapa Hassan Mwakinyo, msikilize jinsi alivyomzungumzia na jinsi alivyomkomenti Mfaume Mfaume, bondia wa ngumi za kulipwa.
Boxing watu wote wanatokea mitaani, au sio? Mimi nilisema vile kwa sababu mimi najiamini niko fiti, yaani nilikuwa najua mtu yoyote ningeweza kumpiga. Kwa hivyo niliongea kisports, sio chuki. Alafu inapoingia sasa kwamba mtu anasema tutafute ulingo tuufunge, ina maana sio sparring tena, ni nini? Ni game. Siwezi kucheza game ambayo haina hela. Sparring unaweza kucheza na mtu hata hoteli chini, hata bar, hata mtaani. Sparring inaitwa ile gym contest inaitwa. Kwa hivyo mimi nilikuwa na uwezo wa kwenda kwa kocha Amuma pale nikasema bwana boxer anayetaka mimi niko hapa. Lakini sasa nikagundua kwamba aliyenidakia sio mpiganaji, ni mwongeaji. Kwa alikuwa anatafuta nafasi tu aendelee kuongea ongea. Ni mtoto wa kike tu, yani ni maneno tu, sidhani kama yani ni boxer ambaye hawezi kama kucheza sparring na mimi round tatu atoboi. Suma wallahi kama itatokea hiyo siku. Yani mtoto mdogo sana kabisa, yani kabisa. Yani ni katika maboksa kama anakuja kutokea siku napata mechi naye, sina hata haja ya kuamka asubuhi nikakimbia saa 12, nakimbia saa 12 tu kawaida na haruki. Yani ni boxer wa kawaida sana. Kuna boxer ambao wanaweza kucheza nao sparring, nikasema inaweza ikawa tafu kama Dula, kwa sababu kacheza na watu tafu, lakini sio.